Mtazamaji wa Kidanistars, karibu katika tetesi za usajili hii leo. E bwana, kama uongozi wa Simba ni kama umeshtukia kitu ni baada ya kuchukua maamuzi ya kusogeza mbele siku ya kumtambulisha kiungo mshambuliaji Mgana Bernad Morrison. Mgana huyo jana zilizagaa tetesi za kutambulishwa na uongozi wa Simba baada ya kufikia mwafaka mzuri na kusaini mkataba miaka miwili ya kukipiga Msimbazi. Kiungo huyo alijiondoa kwenye kikosi cha Yanga mara baada ya mchezo wa nusu fainali ya kombe la FA iliyochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, iliyomalizika kwa Simba kushinda mabao 4-1. Taarifa ambazo gazeti la Champion Jumamosi limezipata ni kuwa kiungo huyo tayari amesaini mkataba wa miaka miwili wenye thamani ya shilingi milioni 230 kwa siri kwa ajili ya kuichezea timu hiyo. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa Mgana huyo atatambulishwa rasmi Simba Day ambayo imepangwa kufanyika Agosti 22 mwaka huu katika uwanja wa Taifa baada ya kupata ruhusa kutoka TFF. Aliongeza kuwa mabosi wa Simba wana uhakika mkubwa wa kumpata kiungo huyo mwenye mbwembwe nyingi ikiwemo ya kuupanda mpira kwa juu baada ya kupenyezewa taarifa kutoka kwenye kamati ya nidhamu ya TFF inayosimamia kesi yake. Na nukuu taarifa inasema Simba walikuwa kwenye mipango ya kumtambulisha leo, yani jana, Morrison, hivyo wamesogeza mbele wakisubiria hukumu yake kutoka kwenye kamati ya nidhamu ya TFF ambako kesi yake ipo huko. Kesi hiyo inamhusu Morrison na Yanga kwa kila mmoja kumtuhumu mwenzake kufanya makosa kwenye mkataba wake. Hivyo utambulisho wa Morrison umepangwa kufanyika Agosti 22 mwaka huu katika siku maalum ya utambulisho wa wachezaji na jezi mpya ya Simba Day, alisema mtoa taarifa huyo. E bwana, pia mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said anayesimamia usajili wa wachezaji wapya alisema inashangaza kuwa bado Morrison ana mkataba na kesi yake bado inasikilizwa, hivyo itakuwa ni ajabu kutangazwa. Na jua kamati inafuatilia mambo yaliyopo kwa haraka haraka. Nimegundua kwamba mchezaji wetu nikiangalia naona picha mbaya sana kama mchezaji atasaini, na amekuwa na matatizo ya nidhamu kwa muda mrefu. Amekuwa akisema kwamba viongozi wa Simba wamekuwa wakimragai ili kumpa mkataba, kwa kuwa sisi tumemleta hapa nchini na kumpa mkataba, hivyo kila kitu kitajulikana na wao watakuwa wanahusika katika yote, kwani ninaiheshimu Simba katika masuala mazima ya uendeshaji na hii kesi ipo kwenye kamati, ilisema taarifa hiyo. Taarifa hii imeandikwa na gazeti la Champion Jumamosi. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.